Na kwaje mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na Juma Lokole. Tuko na Juma Lokole. Juma Lokole bwana ameweza kuiona ile video ya video vixen wa kwake Diamond Platnumz bwana, akiwa anaongea mawili matatu na nini, watu wanasema da, kumbe huyu Zuena kachangamka kweli eh? Huyu Zuena kumbe kachangamka kweli eh?
Kuna wanaume nyewe wa mseleleko. Tafuteni, acheni nani, acheni nani upumbavu.
So Juma Lokole bwana kaona hiyo video, nadhani tuiangalie hapo alafu tuone Juma Lokole akasema nini, alafu pia maoni ya watu hapo kwa Juma Lokole naona pia ni mengi kweli kweli. Watu sijui wanamwambia nini huyu mdada Zuena. Tenda kukusomea maoni haya yote. Yakaja akasema Zuena kashajibebea umaarufu wake kiulaini kabisa. Hongera mama, riziki yako imesha kufikia. Unaona bwana, watu wanampongeza. Tuangalie jamani hapo video.
Alafu unakuja kuna wanaume nyewe wa mseleleko. Tafuteni, acheni nani, acheni nani upumbavu. Tafuteni hela sababu mtake usalamavi. Utakuta mwanaume anakutongoza leo. Kisha tu baby naomba shilingi 5,000. Unaona kazi ninayofanya hii? Na deki chooni. Tunataka nilale nimezima hapa. Oh. Kuna mmoja wala yote. Hata sija nani naye. Sasa mkata tu simu. Mwenyewe na mambo yangu kibwana shida kibao.
Mkoba.
Juma Lokole akaja akasema kaa, ila huyu Zuena kacheka kweli kweli na kunyosha mikono juu. Yakaja akasema dada ana sauti kama mabasi ya kwenda Ifakara. Yakaja akasema kwamba anasema kwamba Kidionis sijui tena ya malinyi kabisa. Kwa sababu kwamba nyumbani kwetu kumekukosea nini wewe? Kwa sababu kwamba ni vile wanaume tumeumbwa na tamaa tu, lakini bila hivyo chuma mpaka kingepata kutu bila kuguswa. Mwingine pia akaja akasema kwamba ziwa la Zuena jamani, kwa sababu kwamba kumbe ukiwa mbaya kuwa video vixen inawezekana eh? Kwa sababu kwamba nyie mnaosema sijui vidole mara muonekano, hivyo vidole vyake ndo vimempa sifa na riziki ya kuonekana kwenye huu wimbo. Anasema nyie wenye vidole soft hata kuchukuliwa kwenye video za choro choro mwamba hampo. Anasema mwacheni makasiriko. Mondi akapenda sugu hizo. Mwingine akaja akasema Zuena kweli sio Zuena wa uongo wewe. Kwa sababu kwamba ziwa kama vya Kwale, viziwa kama vya Kwale. Kwa sababu kwamba Mondi ana akili sana, alijua tu mtamuongelea Zuena, so wengi mtadownload video mkashangae Zuena ana nyimbo ndo inakwenda mbali hivyo. Kwa sababu kwamba si Miss Buza huyo kwa Rayvanny, vidole bado yuko online. Mwingine pia akaja akasema kwamba nimetokea kumpenda jamani Zuena, kwa sababu kwamba hakuna demu hapo, kwa sababu kwamba honestly Diamond Platnumz alikosa video vixen. Huyu anakaa kama mwanaume jamani. Kwa sababu kwamba sasa kina Zuena huwajui au ndo kusema mimi nikivamiwa na kina Zuu nitakufa. Jua maana gani huyu? Mwingine akaja akasema Zuena umeweza ise, piga kazi usiwe kama yule ameloa ukalewa sifa. Leo Chibuka kuona na amekupa shavu la kuonekana, basi usilaze damu, piga kazi Zuena. Mwingine pia akaja akasema yani huyu hata usaule nguo zake zote mbele yangu, lakini katibu kata wangu atabaki totoro. Anasema hata stui. Mwingine akaja akasema Zuena, hebu mtafute Juma Lokole akupe suluhisho la mikono, unasugu sana ise. Diamond Platnumz alikuvumilia kwa kweli. Mwingine akaja akasema kwamba huyu kazoea matusi karibu aseme ungese. Mwingine akaja akasema kwamba naye amepatiwa mzungu mweusi. Mwingine akaja akasema mikono imefanyaje jamani? Mwingine akaja akasema Zuena ilibidi ndio awe Miss Buza, alafu Miss Buza awe Zuena. Mwingine pia akaja akasema kwamba Diamond Platnumz anajua sana kusaka.
Kwani huyu Zuwena kamtoa wapi? Nahisi kamtoa Shinyanga. Anasema nila wa Zuwena wote wamefanana na maisha bwana, sijui maana gani. Kwa sababu kwamba na huyu bila kubisha katoka Tandale huko huko nyumbani kwetu maana. Mwingine pia akaja akasema